Hakika imelia mbiu ya kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Ndiyo, ni wikendi ya kwanza ya aina yake jijini Dar es Salaam na mikoa ya Pwani. Yaani, hii ni ya kipekee kabisa. Ni katika ukumbi wa ESL Ubungo, ghorofa ya pili, ilipokuwa stendi kuu ya mabasi zamani. Ni kwa siku tatu, yaani kuanzia Mei 15, Mei 16 na Mei 17 mwaka huu 2026. Ni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi.
Kwa jina la Yesu Nazareti. Come out! Out! Come out! Na kuona kuzimu. Out!
Mtu yeyote yule anayenitazama kwa wakati huu, Kiseke akienda kuja Kiseke, kanisa la Mtume Paulo ndo kuna kila kitu, kila kitu. Uponyaji uko pale, kila mwenye tatizo lote linaisha. Miujiza, maajabu ambayo tunayasoma kwenye Biblia, ambayo ukiangalia kwenye Biblia unayasoma tu, unayasoma tu, lakini pale yanatendeka. Sikutegemea kama ningeweza kuona mtu anageuzwa kwa mkono. Mimba, sisi madaktari ni wagumu sana kuamini. Madaktari ambao mko hapa nafikiri mtakuwa mnanielewa. Madaktari ni wagumu sana kuamini kwamba hii kansa inaweza kupona kweli. Kwa sababu ulikuwa na wengine walikuwa wamepangwa. Tumbo kabisa, mimi kitu cha kushangaza kuona mtu ananyosha mkono hivi, lakini mtoto anacheza tumboni. Kitu ambacho si rahisi sana kwa mtu wa kawaida, kwa daktari wa kawaida.
Ni wikendi ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai.
Geuza mimba. Geuza mimba ushuke. Geuza mimba, angalia. Angalia. Geuza mimba. Geuza mimba. Geuza mimba. Piga piga mama humu. Sikia hapo. Unasikia nini hapo?
Nacheza.
Anakupiga piga.
Eh.
Haya, Yesu ndio anamuonyesha. Sema asante Yesu. Haya.
Namshukuru Mungu kwa haya aliyonitendea, namshukuru na mtume na madhabahu ya mtume. Mungu aendelee kumsimamia.
Ni wikendi ya ushindi ambapo mpakwa mafuta wa Bwana, mtume wa Mungu aliye hai, Dr. Wilbard Mpapi atakuletea habari njema kabisa za uponyaji wa Yesu Kristo mfufuka. Waleteni wagonjwa wenye shida mbalimbali na Bwana Yesu atawaponya na kuwafungua kabisa.
Kiu ya pombe out. Kiu ya kuchukiwa mume wangu out. Kiu ya kuchukiwa mke wangu out. Sema mapepo, majini, mizimu, sema natapika. Tapika.
Nilikuwa nasafiri natoka Bukoba naenda Kigoma. Kufika Nyakanazi, basi la Vislamu likakatika usukani. Basi mimi sikujijua, nilikuwa siti ya tatu. Nimekuja kujijua baada ya miezi miwili nikiwa Muhimbili. Nikaenda kule kwa Mbijiwe kupima kipimo cha MRI. Daktari akaniambia, mama, hii hali yako mimi siwezi, inabidi urudi Bugando. Nimeenda na CD yangu ya MRI. Kufika kule tena aliniambia kuna Mchina amekuja sasa hivi wanafanya operation mpaka za magoti, watu wanafanya operation. Mchina alivyoangalia MRI yangu aliweka pale kwenye screen, akatikisa kichwa akamwambia no, hatuwezi kumfanyia huyu operation. Daktari naye akaangalia akasema, mama, sisi hapa hatuwezi kukufanyia wewe operation, itakubidi urudi Muhimbili.
The mighty name of Jesus. Pingili tengenezeka. Tengenezeka. Tengenezeka in the name of Jesus.
Nikapelekwa Bugando ambapo ndo waliniingizia ule mpira wa kuangalia tumbo, akaniambia kuta za tumbo zimeharibika. Yaani nilikuwa na maumivu makali, sili chakula chochote, kile kinachoingia tumboni kwangu ni maumivu makali. Nilikuwa nakunywa tu maziwa ya unga.
Inama, inuka, inama, inuka. Binya hiyo maumivu uliokuwa nayo. Binya sana usione huruma. Binya na tumbo ile, binya hii tumbo ile. Binya. Tunataka kwamba ili maumivu hata kugusa ni kwa shida. Maumivu hata kugusa ni kwa shida.
Nimekuja sehemu ambapo nimepata uponyaji.
Aliyetenda kwa kina Mtume Petro na Yohane pamoja na Paulo mtume, leo hii anatenda kupitia mtume wa Mungu aliye hai, Dr. Wilbard Mupapi. Hii si ya kukosa, na nyote mnakaribishwa.
Nimeenda kuzika ukemeo, nimerudi
Basi mama, basi basi basi.
Mahali hapa leo wametamalaki, na wewe njoo uone mkono wa Bwana Mungu wetu, na wewe njoo.
Kwa hiyo aoni na ameparalyze kile manake.
Ndiyo.
Lakini kule alipotoka kanisani,
Alipotoka kanisani ametoka akiwa kipofu, haoni.
baada ya kumleta Mwanza akawa
Baada ya kumleta Bugando kumpeleka hospitalini, baada ya siku 4 kapata kuparalyze mkono na mguu.
simama.
Mshangilie Mungu, kanisa la Mtume Paulo.
Huyo ni nani? Mama unamwona? Eh? Yuko wapi?
Tuongeze makofi kwa shangwe na vigelegele unayemwamini Mungu.
Na hapa naona nini mchungaji? Amevaa nini? Amevaa
Amevaa nguo
nyeupe. Ehe, hapo.
Namuona
Ehe. Amevaa nini?
amevaa nguo
Inafananaje?
nyeupe.
Ameshika nini kwenye mikono?
Ni kuanzia Ijumaa Mei 15 saa 3 kamili asubuhi na kuendelea kwa siku tatu, yaani Jumamosi Mei 16 saa 3 kamili asubuhi na kuhitimishwa siku ya Jumapili Mei 17 mwaka huu wa 2026. Hii ni ya kipekee sana na si ya kukosa. Nikukumbushe, ni katika ukumbi wa ESL Ubungo, ghorofa ya pili, ilipokuwa stendi ya mabasi zamani. Kwa mawasiliano zaidi na namna ya kushiriki ama kuwezesha huduma hii na namna ya kuratibishwa wagonjwa wote na wenye mahitaji mbalimbali, tafadhali wasiliana nasi kupitia nambari 0679 34 30 32.
Pona kabisa, nimerudi kumshukuru Mungu na kutoa ushuhuda hapa mbele zenu. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema. Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa siwezi kuchuchumaa.
Usikiapo tangazo hili mjulishe na mwingine, ili sote tukapokee neema hii ya kipekee.
Yaani huu upande wote wa kulia wote ulikuwa sifanyi kazi.
Kumbuka ni katika ukumbi wa EACL eneo la Ubungo, ghorofa ya pili, ilipokuwa stendi kuu ya mabasi zamani.
Lakini namshukuru.
Au piga simu nambari 0679 34 30 32. Usikiapo tangazo hili mjulishe na mwingine, umwambie akamjulishe mwingine.
Amevunjika mwezi wa pili, nilikuwa naye, nimekaa naye miezi 5. Ila jibu alilonijibu sijalisahau. Mimi ninavyojua bi mkubwa, mimi nitapona kwa mpape, ila sikumjua huyo mpape wake. Leo ndio nimeamini.